Sasa faida kubwa ndugu zangu ya hii sura, nisikilize kwa makini sana katika kipengele hiki, na hii ni zawadi ninakupa, kisha uone na utanipigia simu insha Allah. Ukichukua kitambaa cha nguo ya mtu ambaye unayemuhitaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Jalla Jalalu Allah subhanahu wa ta'ala, leo kwa mara nyingine tena insha Allah tunaweza kukutana lakini na kuweza kuelekezana baadhi ya fadhail. Somo la leo somo lepesi sana insha Allah, ni somo zuri na ni somo ambalo bila shaka wewe mfuatiliaji wangu basi utaweza kufaidi na pia utaweza kupata faida kubwa sana kwa ngazi yoyote ile. Leo insha Allah tutaweza kuishi na sura miongoni mwa sura ndogo sana. Leo insha Allah tutaishi na sura nyepesi sana. Allahu Akbar. Utaweza kuona maajabu makubwa na mazito sana kupitia hii sura ya leo. Ni sura ambayo nina imani kila mmoja anaifahamu, na kama huifahamu fanye maarifa uweze kuifahamu na kuzifahamu sura zote inshallah. Nahitaji uweze kutambua maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia hii sura tukufu, sura ndogo sana. Naposema sura ndogo nina maana ya kwamba ni ndogo katika kuiona na katika kuitamka kwake na kuisoma kwake, lakini ni sura kubwa sana. Bado naendelea kusema kwamba Qur'ani hii ni password kwa yule ambaye ametaka iwe password kwake yeye. Sasa leo nitakutolea kidogo password katika hii sura, sio kidogo sana tu. Naomba uwe pamoja nami ili uweze kupata faida katika hii sura. Leo tutasoma sura au tutaishi na surati Al-Qadr au Suratul Qadr. Naomba insha Allah nisome kwanza hii sura ili uweze kuitambua ni ipi na ina nini ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Miongoni mwa faida za hii sura, mmoja katika watu katika wanaadam almuslimu wa mu'min alimfuata mmoja katika faqih, mwanachuoni mmoja, mwanachuoni anayeitwa al-Imam al-Wali al-Kabir Ahmad bin Musa ibn Ajil. Alimfuata huyu mwanachuoni akamwelezea kuhusiana na matatizo yake aliyokuwa nayo. Akamwambia Imamu al-Kabir Ahmad, nina majanga na matatizo ni makubwa sana, ninakuomba unisaidie kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ni kiongozi wetu, wewe ni imamu na wewe ni mwanachuoni na wewe ni walii katika mawalii wa Rahman. Mimi nina ufakiri ni mkubwa sana katika maisha yangu. Akamwamrisha akamwambia, kithirisha kusoma Surat Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Faamarahu an yakthara min tilawati surati Al-Qadr, asome mara nyingi sana, kila mara awe anaisoma hii sura inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kisha akamwambia ukishamaliza kuisoma uwe pia unasoma na hii dua, Allahumma ya man huwa yaktafi an jami'i khalqihi wala yaktafi anhu ahadun min khalqihi ya ahadu man la ahada lah inqata'a ar-rajaa illa mink wa khabat al-amali illa fik wa saddat at-turuq illa ilayk ya ghiyatha al-mustaghithin ighthini wa ighthini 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 ya Allah. Kisha na kurudia hili neno ighthini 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 saba mara, alirudia mara saba. We msomaji, wallah Wabillah, utaona maajabu ni mengi sana ndugu yangu katika matunda na katika kuitumia sura hii inna anzalnahu fi lailatul qadr kwa uwezo wa Allah Jalal, Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa faida za sura hii inna anzalnahu fi lailatul qadr, kama una haja Allah subhanahu wa ta'ala, unahitaji akukidhie Allah kujalia kufanyia wepesi katika jambo lako lolote lile, ima iwe la kuoa, ima iwe la nini, basi una haja unataka Allah subhanahu wa ta'ala kukidhie, angalia itumie sura hii katika mustakbali huu ufuatao ndugu yangu. Utaisoma surati inna anzalnahu fi lailatul qadr mara 41. Hii ni ya tit for tat. Kisha baada ya hapo utasoma hiyo dua ambayo tumeisoma, Allahumma ya man huwa yaktafi an jamii khalqihi wala yaktafi anhu ahad min khalqihi ya ahadu man la ahada lahu inqata arrajaa illa minka wa khabat al-amal illa fika wa saddat at-turqi illa ilayk ya ghiyath al-mustaghithin ighthini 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 ighthini, mara 7. Utaisoma. Baada ya kusoma mara 41 katika hiyo haja yako ambayo unahitaji Allah akukamilishia, akukidhie katika hilo unalohitaji, basi ukishaisoma mara 41 soma na hiyo dua Allahu Akbar. Anza kusoma mara moja, utasoma mara moja katika muundo huo, afu unasoma hii dua, kisha utasoma 10. Ukishasoma 10, inaanza nahu 10, unasoma tena dua, unatia nia hilo jambo, unasoma tena 10 kwa maana 20, unasoma tena, unatia nia tena, unasoma dua, unatia nia tena katika hilo jambo lako, kisha usoma tena 10 kwa maana 30, kisha utatia nia na utasoma hii dua tena, kisha unamalizia 10 kwa maana 40, kisha utatia nia na utasoma dua, uangalie maajabu ya Allah, afu liendee, nenda huko unakohitaji. Subhanallah. Sasa faida kubwa ndugu zangu ya hii sura, nisikilize kwa makini sana katika kipengele hiki, na hii ni zawadi ninakupa, kisha uone na utanipigia simu insha Allah. Ukichukua kitambaa cha nguo ya mtu ambaye unayemhitaji upate habari zake, na narudia tena, ukachukua kitambaa cha nguo ya mtu ambaye unahitaji utambue habari zake, awe ni mwanaume au awe ni mwanamke, utachukua zaafarani, utaandika jina lake katika hicho kitambaa chake. Yani utachukua zaafarani na wino, kwa maana wino zafarani na kalamu, utaandika jina la huyo unayemhitaji, ya huyo mtu mwenye hiyo nguo yake unahitaji kupata habari zake. Utaandika ismu yake pamoja na ismu ya mama yake. Kisha ukishamaliza utakikunja hichi kitambaa na utakiweka juu ya kichwa chako wakati wa usiku unalala. Wallah, utapata habari ya yote anayoyafanya huyu mtu katika maisha yake. Na wakati wa kukiweka hiki kitambaa, maana yake ni kwamba ni wakati ambao wewe unakuwa unaingia katika usingizi, kwa maana unalala. Hapo ndo utaona maajabu ya Ar-Rahman juu ya uzito wa Qur'ani tukufu. Utanipigia simu kwa namba zangu za 06 07 65323307. Nitafute WhatsApp kwa hiyo namba, lakini kumbuka grupu letu la WhatsApp la Jureej Tiba Upanga Mkali, mashallah linafanya kazi na mashallah tunastafid. Kama unahitaji kiingilio ni shilingi 10,000 na hakuna kiingilio tena na hakuna gharama tena, hakuna ada baada ya hapo. Lakini ukienda katika Facebook tuandika kisomo cha ajabu Ruqya Tiba Upanga Mkali. Nafikiri mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Karibu, usiache kusubscribe, usiache kushare, kucomment na kulike pia vile vile. Amani yake Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah.